Iskariot ni mwanafunzi wa Bwana Yesu. Tena yule mwenyewe amepewa at least cheo cha kubeba hazina.
Anamjua Yesu,
Unaona, ya fedha. Ile sadaka hizo alikuwa anapokea, yeye ndio alikuwa anapepa.
pesa yote ya Yesu yeye ndio alikuwa nayo.
Yuda anamjua Yesu vizuri sana. Amepokea kikosi battalion. Wameenda kumkamata Bwana Yesu. Wameenda wamekuta kule, lakini kwa sababu Yesu alikuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu, unaona, akaomba kabla hawajamkamata, aliomba kwanza.
Naam.
Na Mungu kamjibu pale pale. Mungu akamwekea defense. Wasimtambue yeye, wakafumbwa macho.
Yaani walitolewa akili. Unajua ukitolewa akili mara moja unaanguka chini.
Wakatolewa ile akili, wanamuona Yesu lakini hawezi kumfahamu ni yeye. Unaona? Sasa walipomuona Yesu amepewa mtu mwingine, ndio unaambiwa pale sasa kwenye Qur'ani walipapaishiwa mtu mwingine, wakatani ni Bwana Yesu.
Pale pale ndio ina maana kwamba kulingana na Qur'an vile linasema walakin shubbiha lahum, ni
Hapo hapo ndio inaanzia hapo.
hapo ndipo penye kubabaishiwa.
Kwa sababu waliingia wao wanasema tunamtafuta Yesu. Jamaa mwingine anakuja anamwambia ndio mimi. Wanashangaa wanasema hapana, wewe sio Yesu bwana. Sisi tunamtafuta Bwana Yesu, tunamjua Yesu yuko pamoja na wao. Anasema mimi, lakini kwa sababu kwa nini nimesema kweli, walibabaishiwa mtu mwingine kwa sababu ilikuwa hawana anything, ndio sababu sasa yule bwana wakamkamata. Unaona? Wakafanya nini? Wakamkamata. Ndio sasa walipomuenda na yeye mpaka kwenye pale kwa the high priest. Sasa walipomfikiza pale, ndio Mungu sasa akamfumbua Petro macho. Petro alipoulizwa, huyu unamjua huyu? Akafanya nini?
Akasema hapana, si mimi hata simjui.
Akafanya nini?
Akakataa
Wachache kwenye Biblia wakasema ati ilikuwa imetabiriwa Petro atamkana Bwana Yesu.
mara tatu.
Unaona? Ile ni kuingizwa tu. Petro mwenyewe Mungu alimfumbua macho, akamuone, akaona hawa wanasema huyu mimi simjui kabisa mtu huyu. Huyu ambaye mmemleta hapa, ambaye huyu hapana mimi simjui. Petro mwenyewe alikiri wazi. Akasema mimi sifanyi nini?
Aliona Yesu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, akawaambia unanipenda?
Simjui. Unaona? Unaona? Kuna aya ambazo kwamba zimeingizwa ili kusapoti ile kwamba Yesu kafa
Yesu.
Hebu tuende kwenye
msalabani. Lakini Petro mwenyewe, yeye mwenyewe kaona Mungu avumbua macho akamuonyesha kwamba huyu sio yule Yesu. Unaona? Akakana. Sasa baada ya ile kitendo yote mpaka hapa,
Hii imetajwa katika Luka 24 aya yake ya 13 imetajwa.
hiyo tutakuja katika sehemu ya pili.
na ndio
Sehemu hii itakuja sehemu ya pili hiyo.
unaona hivyo unavyosema shekhe ni kweli. Kwa sababu huyu Petro alipoona amefumbuliwa, alipofumbuliwa macho, alipoangalia aliona ule si Yesu.
Akaona yeye akasema kweli kabisa.
Si Petro alikuwa anajua Yesu. Alisema Yesu mara tatu, alisema si wewe mnakuwa na huyu, mnakuwa na wapi?
Mara tatu akasema mimi huyu si hapana, akasema huyu hapana. Kama ni huyu mimi simjui.
Yesu wakati huo alikuwa wapi? Kuna kijiji moja ilikuwa Emau kule.
Emau sikure. Hiyo tutakuja kuongea baadaye.
Hii itakuwa.
Itakuwa tusiende huko.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, tena tumeonana tena siku nyingine ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametupa afya, ametupa neema na kila kitu ambao kwamba mwanadamu anachohitaji Allah ametujalia inshallah. Kwanza vile alivyosema shaka wangu katika mada ya jana, tulikuwa tunaelezea zaidi faswa watu waelewe ni nini maana ya msalaba, kwa sababu katika mjadala wa Biblia nzima utaona mada ama somo la msalaba kama alivyosema mtangulizi wangu kwanza kwamba msalaba ni moja katika zile nguzo tatu muhimu za Kikristo. Tukaona kwamba ili uwe Mkristo kwanza lazima uamini kwamba Yesu kafa msalabani na siku ya tatu kafufuka. Ya pili, lazima uamini ubatizo, lazima utiwe kwenye maji. Kisha ya tatu, lazima uamini kwamba Yesu mwana wa Mungu. Hizi ni nguzo tatu muhimu ambao kwamba wa imani ya Wakristo imekuwa imechengwa juu yao. Lakini hii ambao kwamba kwa nini tunaigusia hii mada kama hii? Kwa sababu sisi Waislamu hatuna shida. Tusaelekezwa ndani ya Qur'ani katika sura ya 4 157 mpaka 158. Wale walikuwa wanafuatilia wanaelewa kwamba Mwenyezi Mungu hangemweza kumleta yule Bwana Yesu akuje kuuawa, yani kwa kila kusema kwao sisi tumeua Masihi Isa bin Maryam mwana wa Mali, amini mwana wa Mariam, hali hawakumuua, hila walipapashiwa mtu mwingine. Hiyo kwenye Qur'an hipo kwamba Isa bin Maryam hakuuawa wala hakusulubiwa. Sasa sisi kama Waislamu tunaposoma aya kama hii, ndio sababu inafanya walimu tunarudi kwenye vitabu. Vitabu gani? Tunarudi kwenye Biblia ambao wenzetu wanaamini kwamba hiyo kwamba wanaamini Kwamba Isa bin Maryam kauawa. Ndio maana yake sisi walimu tunarudi kwenye vitabu vyao, tunaanza kupagua moja kweli. Je, kweli Qur'ani inaweza sema uongo? Kwa sababu tunajua Qur'ani haiwezi sema uongo. Aliposema Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Isa bin Maryam mwana. Yaani sasa huyu kwa ajili ya kusema kwao. Kwa hivyo sio Mungu kasema, ni watu waliosema kwamba sisi tumemuua Masihi Isa ibn Maryam. Kwa hivyo wao sasa tunataka kuangalia hao kwanza waliosema ni kina nani? Kwa sababu ni watu walichibuka kwanza wakasema, ho bwana, hivi lazima tufanye program, huyu bwana lazima tumuue. Sasa baada ya kuweka ile kipengele kwamba hauawe, utaona kwamba wale Wayahudi walitoa ushauri moja, kisha baadaye akapatikana mfalme anaitwa Kayafa, yeye mwenyewe akasema yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya taifa ili taifa lile lisije likaangamie. Kwa hivyo ilikuwa ni mpango ya Kiyahudi, ilikuwa ni watu ambao kwamba walikaa chini wakaleta ile hoja. Nenda katika kwanza, msomaji, kuna aya ambayo kwamba imesoma katika sehemu ya kwanza katika 7:25 Yohana. Hiyo aya ni muhimu sana kwa watu ambao wanaisoma. Hapo sasa ndio utaelewa kwamba kama wewe ni Mkristo ambaye kwamba unaitazama katika video hii, hapo sasa nataka na wewe usome Biblia yako ukiwa popote ulipo. Nataka hiyo aya uisome wewe mwenyewe. Yohana 7:25. Kwanza watu wasome wasikize hiyo aya kwanza.
Yohana 7:25, kitabu cha Biblia inasema hivi:
25. Ehe. Ya Biblia. Nasemaje?
basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue?
Ehe. Wakasemaje? Kwa sababu hiyo unaona watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu si yule wanayemtafuta? Kwa hivyo kuna watu wanamtafuta huyu Bwana Yesu, huyu mtume wa Mwenyezi Mungu huyu. Kuna watu walifanya njama ya kufanya nini? Kumuua Bwana Yesu. Ndio sasa wakaweka mpaka advertisement, wanaandika wanted alive or dead, dead or alive. Sasa watu walikuwa wanasoma vile ile makaratasi posters, wanaona bwana kuna poster imepigwa picha ya Yesu kila mahali, watu walikuwa wanatembea wanasema, jamani, huyu si yule ambaye kwamba watu wanamtafuta wamuue, kwa sababu Yesu alikuwa anahubiri public. Sasa wale wanashangaa, wameona magari na marungu wanatembea kila mahali, wanasema tunatafuta huyu. Sasa watu wanasema jamani, huyu jamani si yule ambaye kwamba watu wanamtafuta ili wamuue. Kumbe yuanena wasiwasi. Endelea msomaji.
Kumbe anena waziwazi, wala hawamwambii neno.
Hawamwambii neno lolote, endelea.
Yamkini hao wakuu wanajua hakika hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo,
Yaani sasa hapo unaangalia, kumbe wanasema lakini wakuu wale, yani the high priest wanajua kwamba huyu ndiye Kristo. Endelea.
lakini huyu twamjua atokako.
Huyu tunamjua atokapo.
Bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako.
Sasa kumbe ilikuwa ni mpango ya wanadamu, ilikuwa ni mpango ya watu kwamba lazima Yesu atawale, kwa sababu sasa hapa kwenye Biblia mzima kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana hakuna aya kwamba Yesu akamtuma Yesu duniani haje hafe. Amini, Mungu kamtuma Yesu haje hafe. Hakuna hata popote, hakuna aya hata moja kwamba Mungu alimtuma Yesu hakuja hakufe kwa ajili ya dhambi ya watu. Hapana. Ukisoma katika ile 8 ile Yohana anasema Yesu anamwambia watu wake kwamba nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Nyinyi ambao kwamba mnatembea tembea hapo nyinyi. Yesu anawaambia wale ambao wanaamini kifo mtakufa katika dhambi zenu. Kwa hivyo Yesu hawezi kufa kwa ajili ya dhambi. Yaani wewe usini, ufanye umalaya, uende uue, ufanye kila kitu, Yesu haje hafe ili uingie mbinguni, ili labda mbinguni ya kwako hiyo pepo ya kwako sio ya Mungu. Yesu hawezi pepea mzigo ya mwingine. Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi ya wana wa Israeli kama ilivyosema kwenye vitabu vya Biblia. Sasa tuangalie, je, sasa hapa baada ya kutoa ushauri kwamba wamuue, je, Bwana Yesu alijua mbinu zao? Yesu baada ya kujua mbinu zao, ilibidi Bwana Yesu aende aombe. Aende aombe. 26:39 Mathayo. Kwa sababu Yesu sasa ajua mpango ya Mayahudi kwamba lazima wanataka kumwangamiza, lazima wanataka kumuua. Lakini kabla msomaji utaingia katika hiyo 26, nenda katika Yohana 18 aya yake ya kwanza. Soma 18:1 kwanza.
Yohana 18:1 inasema hivi, 18:1 kitabu cha Yohana, Biblia.
Ndio tupate kuna kitu hapo. Inasemaje? Inasemaje?
Alipokwisha kusema hayo, Yesu akatoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo. Si ng'ambo ile nini, ni ng'ambo ya nini? Wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni. Palikuwepo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake.
Sasa baada tuliposoma katika 7:25 Yesu alipokuwa akihubiri, Wale watu wakasema, je, huyu si ambaye wanamtafuta ili wakamuue? Baada ya yale mahubiri, baada ya kuhubiria watu, akaondoka akaenda ng'ambo ingine, yani akafua akaenda distance ingine, akaenda mahali ingine tena kwenda kufanya nini? Kufanya ibada. Sasa akawa pamoja na wanafunzi wake kwa mujibu wa Biblia. Sasa nataka usikize vyote hapo sasa, usikie sarakasi iliyoko hapa. Endelea.
Akaingia yeye na wanafunzi wake, naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipojua mahala pale, alipajua mahala pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo,
Basi Yuda Tulia. Sasa Yuda alikuwa ni mmoja katika wanafunzi wa Bwana Yesu. Amepokea kikosi kizima kwa sababu alikuwa ametoa shetani kwanza alikuwa amemwingilia akamsawizi, akamwambia wewe ndio nitakutumia ili kuenda kumtoa. Lakini Bwana Yesu kwa sababu alikuwa yeye Mwenyezi Mungu ndio kamtuma, akawa ameenda kule. Sasa yuko kwenye maombi, anafanya dua zake, akaona watu wanakuja, akaona watu wanakuja kumtafuta yeye Bwana Yesu. Sasa pale pale Yesu kuna kitu kimoja alichofanya. Nenda sasa katika hiyo Mathayo,
wacha tumalizie andiko. Akaenda huko na taa na mienge na silaha.
wakaenda huko na taa na mienge na silaha.
Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia.
Tulia kwanza sasa hapo sasa. Walipofika pale, kabla tuendelee na hiyo haya, kuna kitu fulani ambao kwamba Yesu nataka tuone alichofanya, ili sasa pale pale ndio turudi katika hiyo aya. Sasa walipokuja taa na mienge, kabla kumkamata Bwana Yesu, kuna kitu Yesu alifanya 26:39 Mathayo, ili tuone jamani, Yesu tayari ameshaona wale watu wanakuja.
26
Sasa nataka kutafuta defense. Endelea.
26 39
39. Baada ya kuona wanakuja taa na mienge, kuna Yesu alichofanya.
39 inasema hivi 36 39 na 9 inasema hivi ni Mathayo.
Nasemaje? Soma. Mathayo.
Akaendelea mbele kidogo,
Sasa Yesu ameona wale maaskari wanakuja, marungu, silaha na kila kitu, wanataka kuja kumkamata. Endelea.
akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi,
Yesu akaendelea mbele kidogo. So Yesu baada ya kuona wale watu wanakuja na marungu na kila kitu, wanataka kuja kumkamata, akasonga mbele kidogo. Sasa anatafuta defense kwa Mwenyezi Mungu. Sikiza vitu hapa.
akaomba akisema,
Sasa Yesu anamwomba Mwenyezi Mungu, ameona maadui wanakuja mbio, wanataka kuja kumuua yeye Bwana Yesu. Yesu akaomba akasema, Baba yangu.
Baba yangu, ikiwezekana
Sasa Yesu anamwomba Mungu, jamani, hao maadui wanataka kuja kuniua mimi, Baba yangu, ikiwezekana, endelea, kikombe hiki kiniepuke, endelea, wala si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo.
kikombe hiki kiniepuke, wala si kama nitakavyo, bali kama utakavyo wewe.
Yaani Yesu anatafuta defense kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ameona wale maadui wanakuja, maaskari wanakuja, wako na kila kitu, wana marungu, silaha. Sasa Yesu anakimbia mbio, ana sujudu mbele ya Mwenyezi Mungu, anasema jamani, baba yangu, wewe Mungu wangu, jamani, uniokoe. Sasa wewe mtu ukiwa kwa mfano wewe maadui wanakuvamia, lazima utarudi kuomba msaada. Yesu mwenyewe anaomba msaada kwa Mwenyezi Mungu, jamani, hey Mungu wangu, jamani, uniokoe saa hii, uniokoe saa hii, uniokoe saa hii. Sasa tuangalie, je, hiyo maombi kwanza hapo, kabla tuende katika Yohana pale pale Mwenyezi Mungu, je, maombi hayo aliyajibu ama hakuyajibu? Waibrania 5:7. Sasa tuone, je, kwa sababu Yesu amepiga magoti, amefanya dua, anaomba Mwenyezi Mungu, jamani, maadui ndio hao, jamani, niokoe sasa. Je, kinasemaje?
Kitabu cha Biblia kinasema yeye siku hizo za mwili wake
Sasa Yesu tunaambiwa yeye Yesu siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa
alitolea yule awezaye kumwokoa. Tulia. Kwa hivyo Bwana Yesu alipoona wale maaskari wanapokuja, Yesu kakimbia akaanguka chini kifudifudi, akaomba, jamani, Bwana Mungu wangu, hebu niokoe saa hii. Sasa yeye katika siku hizo alitolea mwili wake kwa yule ambaye kwamba awezaye kumuokoa. Endelea msomaji.
na kumtoa katika mauti.
Kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na majozi, akasikilizwa
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Kwa hivyo ile dua Yesu aliomba akiwa pale chini, anasema Mungu, hebu jamani, hebu niokoe mimi, jamani, Mungu wangu niokoe. Hii dua kumbe ilikuwa imetabiriwa katika vitabu vya kwanza vilivyotangulia, lakini kabla hajafika hivi vitabu vya kwanza, hebu tuone mtumishi Daudi anasemaje. Huyo Mungu kweli anaweza kumuokoa mtu akiwa katika hali kama ile? Anaweza kumuokoa. 68 aya yake ya 20 Zaburi.
Tuangalie Daudi anasemaje, kwa sababu kweli Yesu anasema aliomba Mwenyezi Mungu amuokoe. Pale katika Waebrania nao tunaambiwa kwamba yeye katika sama hizo aliweza kumtolea yule ambaye kwamba awezaye kumuokoa, na kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, maombi na dua alisikizwa kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Sasa hiyo kumuokoa kweli ilikuwa ni kweli ama ni uongo? Zaburi 68 aya yake ya 20.
68:20, kitabu cha Zaburi.
20. Zaburi.
Kwa wale wenye kusikiza maandishi ya kitabu cha Biblia inasema hivi: Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa,
Zaburi ni kitabu alichoandika mtumishi Daudi. Inasemaje? Mungu kwetu sisi, Mungu kwetu sisi ni Mungu afanya nini?
wa kuokoa, aokolewe na mauti, ya kuokoa.
Yesu aliomba afanye nini? Kwa hivyo Mungu kwetu sisi ni Mungu ya, endelea msomaji.
Na njia za kutoka mautini,
Na njia yani anatuokoa kutoka wapi?
mautini,
Yesu alikuwa anataka kwenda kufanya nini?
mautini, akamuokoa, akamsikiza.
Lakini Mungu akafanya nini? Wapi Mungu sasa akamuokoa? Sasa wapi Mungu akamuokoa? Kwa sababu Biblia imesema Mungu kamuokoa, ijapokuwa Wakristo hawasomi. Kitabu ni Isaya 51 20 na 51 52.
51:52, kitabu cha Isaya
Sasa sikiza vitu hapo. Ama 52 51, nafikiria kama sijakosea, manake hii Biblia nayo ina vitu hii.
52
Aha. Aha. Sasa 51 21.
inasema hivi: basi kwa sababu ya hayo,
Manake Biblia waelewa, sio kitabu cha Mungu bwana. Ingekuwa Qur'an tuna yote hapa, inabidi tuangalie 51 21. Sasa tuangalie kweli, kwa sababu tumeambiwa yeye Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, anatutoa katika mautini, anatupeleka katika uzimani. Yesu aliomba yeye akiwa anaangalia mauti kabisa, watu wamekuja kuja kumuua, akaomba haokolewe. Je, sasa Biblia imesema aliokolewa ama haokolewa? Kwa sababu amesema Bwana uniondolee kikombe hichi. Sasa hiyo kikombe Yesu, kikombe ya mauti, Mungu hiyo kikombe aliondoa ama hakuondoa? 51 21. Na inajua andiko dunia mzima, hakuna Mkristo anasoma hii andiko, hata kina nani, hakuna Mkristo anayejua hii andiko mpya. Endelea.
basi andiko mpya hili, another one.
Hiyo mpya hiyo.
Basi kwa sababu ya hayo
Basi kwa sababu ya hayo
ulisikilize neno hili, ewe uliyeteswa,
ulisikilize neno hili. Wewe uliyeteza, tunajua kwamba Bwana Yesu kateswa, kasumbuliwa, anakimbizwa, mara anatoroka, mara anawaja, alikuwa na mateso mingi. Endelea.
ewe uliyeteswa na kulewa, lakini na kulewa, walimpatia ile pombe ile.
Eli wewe uliyeteswa, na kulewa,
Ewe uliyeteswa na kulewa, lakini si kwa mvinyo, ilikuwa manemane, ilikuwa manemane.
Si kwa mvinyo, haikuwa pombe, haikuwa kamunywezo.
Bwana, Bwana, Bwana wako na Mungu wako.
Bwana, Bwana, Bwana wako na Mungu wako, tulia. Kwa hivyo angalia, Bwana Yesu anasema, ukisoma katika ile Yohana ngapi? 18 ngapi?
18 18
Anasema 20:11.
kwa
Nendeni kwa ndugu zangu.
17, nendeni kwa ndugu zangu mkawaambie,
Ukawaambie maana sasa kwenda kwa baba yangu ambaye ndio baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu.
ambaye 20:17
Endelea msomaji. Bana, teremka. Kwa hivyo Yesu anajua wewe uliyeteswa. Rudia andiko hiyo mpya shaka. Hiyo ni mpya.
Another one, another one, mashallah.
Hiyo ni mpya. Rudia andiko 21.
Basi 21 inasema, kitabu ni cha Isaya, wenye kusikiza maandishi ya Biblia.
Isaya hiyo.
Kitabu ni cha Isaya Isaya 51 21, 51:21 Isaya.
21. Inasemaje?
Inasema hivi: basi kwa sababu ya hayo ulisikilize neno hili, ewe uliyeteswa,
Sasa pale Yesu akiwa katika kusali, kuna sauti ilitoka mbinguni katika kitabu ya Luka pale. Utaiona sauti ikatoka mbinguni. Unaona? Mathayo hakuigusia, lakini katika Luka ile 22 ngapi?
Ni 17, ni Ufunuo, Mathayo
Ni 22, Luka 22, hapana ni 22 kuanzia 20 kuelekea mbele. Yesu aliomba mpaka mwili wake ukaroa damu,
ukadoka rwanda
machozi
majozi. Unaona? Unaona? Sasa teremka baba.
na kulewa, lakini si kwa mvinyo.
Si kwa mfinyo.
Bwana Bwana wako na Mungu wako
Bwana Bwana Mungu, Bwana Bwana wako na pia ndio Mungu wako. Endelea.
awateteaye watu wake asema hivi:
Mungu anawatetea watu wake, asema hivi.
tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya, kikombe cha kulevya levi, kikombe.
Kwa hivyo Mungu ameondoa ni nini? Na Yesu akiwa pale amesema aondolewe nini? Na Mungu amesema imefanya nini?
ameondoa, amekisha kiondoa tayari.
Hiyo ni mpya shehe.
Mwalimu, hii andiko naona vile umeleta na vile ambavyo Yesu unamuelezea kwamba alivyoomba na akasikiza.
Aliomba aondolewe kikombe.
Na kuna ile andiko ulikuwa umetoa Yohana 18 Yohana 18 tukaanzia mstari sijui ni wa kwanza ama ni wangapi, tukaendelea pale bustanini vile Yesu Yuda alikuwa anajua mahala pale, akapeleka kikosi ili kumshika, na Yesu alipowaona ukasema kwamba alifanya nini? Kuna alipoona ndio wale wanakuja, akaenda mbele kidogo, alafu ukasema kuna neno moja umetumia, sijui alitake cover, sijui alifanya nini.
Kwanza aliomba. Akaenda akaanguka chini.
Na ni kweli angalia andiko hili hapa chini linaelezea kweli Yesu, Mungu alisikiza maombi yake.
No, aliomba msaada.
Hata wale askari wenyewe hawakumshika.
Hawakumzika, walianguka.
Inasema hivi, ndio hiyo hapa sasa, ndio hiyo mimi nataka kuelezea, ndio hiyo inasema hapa. Basi Yesu hali akijua yote yote yatakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta?
Akatokea. Mnaye mtafuta, endelea na wao.
Sasa anazungumza na askari, ni nani mnayemtafuta?
Mtafuta, naam.
Bimaana kwamba askari hawalikuwa hawamjui Yesu.
Hawamjui
Mtu alikuwa anajua Yesu ni Yuda.
na yeye pia hamjui. Mungu tayari amemtetea.
Sasa angalia kizungumkuti hapa. Ni nani mnayemtafuta?
Tafuta
Akamwambia ni nani? Wao wakamjibu wale askari, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia ni mimi.
Ni mimi.
Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao.
Alikuwa pamoja nao, alikuwa pamoja wote, wakafanya nini?
Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini.
Sasa sikiza.
Wakaanguka chini.
Sasa
Sasa kuna hapa mimi kuna kitu moja nataka cha ajabu. Walivyorudi nyuma, nani wanasema ni battalion. Battalion ni askari wengi.
Wengi
Wakarudi nyuma wakaanguka chini.
yaani katika historia tunaambiwa wali faint complete, na haikuwa dakika moja, haikuwa dakika mbili, wote wali faint, walistuka kwa sababu yule wanatarajia kuja kumkamata Mungu mbadilisha.
That is walifaint. Walipagawa. Sasa point iko hapa. Walipoanguka chini wakafaint askari. Yuda alifaint.
Wote wote.
wote. Wote
Mpaka Yuda.
Yuda amekaa naye miaka 3 sasa kwenda kumkamata mpaka amepewa mpaka pesa, anasema namjua huyo. Kwa hivyo Yuda anamjua Bwana Yesu, na yeye kwanza ndio alikuwa mweka hazina wa Yesu, unaona.
Ndio ya pesa. Ndio.
Kwa hivyo wanajuana, lakini sasa ajabu, akifika pale Yesu kumbe alikuwa ameomba defense kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Pesa.
Mungu akamdefense akampa sura nyingine. Wao wakashangaa, jamani, tunakuja mtafuta Bwana Yesu, huyu anatuambia yeye ni yeye. Sasa angalia mara ya pili, teremka hapo.
Walipoanguka walirudi wakapata fahamu, wakaamuka.
Wakapata fahamu, yaani wakafikia ni kama wanaota.
Wakaamuka. Kwa hivyo Yesu hakwenda, alikuwa tu pale.
Alikuwa pale, endelea.
Akawauliza tena. Basi akawauliza tena, mnamtafuta nani?
Mnamtafuta nani? Tena mara ya pili sasa.
Ni mara pili.
Na
Wakasema Yesu Mnazareti.
sasa angalia tena kwa hasira. Unajua tunaposoma vitabu vya historia tunasema wale watu walitoa walikuwa hata bila walipoamuka
Ajabu hiyo andiko. Sasa mimi ningetaka kasisi moja anieleze kwa nini wale askari walianguka chini.
sasa ndio tunataka pia wata comment wenyewe. Sasa sisi wewe angalia,
watakomenti sasa.
Kwa nini walianguka chini?
tunaambiwa katika
Kulikuwa na hekima gani nyuma ya wao kuanguka chini? Mungu alikuwa anakusudia nini?
sasa angalia tena mpaka tunaambiwa walipoamuka waliendelea kuzunguka. Sasa
Unajua mtu akipagawa
akiamuka anakaa mwazimu. Sasa tunaambiwa sikiza, walianza kuzunguka zunguka pale bustanini.
ndio.
Yesu anauliza mara ya pili, ni nani mnaye mtafuta? Hebu sikia vile majibu yao.
Basi akawauliza tena, kwa maana alikuwa amewauliza mnamtafuta nani?
Ya kwanza waanguka nani?
Wakasema Yesu Mnazareti.
Yesu atawajibu, nimekwisha, ni mimi.
Yesu akajibu, nimekwisha kuwaambia ya kwamba ni mimi.
Sasa unaona,
Maliza.
Basi ikiwa mnanitafuta mimi, wacheni hawa waende zao, ili litimie lile neno.
wacheni hawa waende. Sasa very good, very good. Hili limie neno. Sasa hapo wakaweka neno katika Isaya,
Ni neno gani linatimia? Na ile ingine wa maswalabu.
Mungu awateteaye wake. Sasa hapa ndio sasa Mungu tunataka kujiuliza, hebu kila mtu afikirie hii aya. Wamekuja kumkamata Bwana Yesu,
Hapo kuna kizungumkuti na kuna hekima kubwa sana.
wamekuja kumkamata Bwana Yesu. Yuda Iscariot ni mwanafunzi wa Bwana Yesu. Tena Yuda mwenyewe amepewa at least cheo cha kubeba hazina, unaona, ya fedha.
Anamjua Yesu,
Ile sadaka Yesu alikuwa anapokea, yeye ndio alikuwa anapepa.
pesa yote ya Yesu yeye ndio alikuwa nayo.
Yuda anamjua Yesu vizuri sana, amepokea kikosi battalion, wameenda kumkamata Bwana Yesu, wameenda wamekuta kule, lakini kwa sababu Yesu alikuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu, unaona, akaomba kabla hawajamkamata, aliomba kwanza na Mungu kamjibu pale pale.
Naam.
Mungu akamwekea defense.
Wasimtambue yeye, wakafumbwa macho.
Yaani walitolewa akili. Unajua ukitolewa akili mara moja unaanguka chini.
Wakatolewa ile akili, wanamuona Yesu lakini hawezi kumfahamu ni yeye. Unaona? Sasa walipomuona Yesu amepewa mtu mwingine, ndio unaambiwa pale sasa kwenye Qur'ani walipapaishiwa mtu mwingine, wakatani ni Bwana Yesu.
Pale pale ndio ina maana kwamba kulingana na Qur'an vile inasema walakin shubbiha lahum, ni
Hapo ndio inaanzia hapo.
hapo ndipo penye kubabaishiwa.
Kwa sababu waliingia wao wanasema tunamtafuta Yesu, jamaa mwingine anakuja anamwambia ndio mimi. Wanashangaa wanasema hapana, wewe sio Yesu bwana. Sisi tunamtafuta Bwana Yesu, tunamjua Yesu yuko pamoja na wao. Anasema mimi, lakini kwa sababu Qur'an imesema kweli, walibabaishiwa mtu mwingine kwa sababu ilikuwa hawana anything, ndio sababu sasa yule bwana wakamkamata. Unaona? Wakafanya nini? Wakamkamata. Ndio sasa walipomuenda na yeye mpaka kwenye pale kwa the high priest. Sasa walipomfikiza pale, ndio Mungu sasa akamfumbua Petro macho. Petro alipoulizwa, huyu unamjua huyu? Akafanya nini?
Akasema hapana, si mimi hata simjui.
Akafanya nini?
Akakataa
Wachache kwenye Biblia wakasema ati ilikuwa imetabiriwa Petro atamkana Bwana Yesu.
mara tatu.
Unaona? Ile ni kuingizwa tu. Petro mwenyewe Mungu alimfumbua macho, akamuone, akaona hawa wanasema huyu mimi simjui kabisa mtu huyu. Huyu ambaye amemleta hapa, ambaye huyu hapana, mimi simjui. Petro mwenyewe alikiri wazi. Akasema mimi sifanyi nini?
Na ndio Yesu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, akawaambia unanipenda?
Simjui. Unaona? Unaona? Kuna aya ambazo kwamba zimeingizwa ili kusapoti ile kwamba Yesu kafa
Yesu
Hebu tuende kwenye
msalabani. Lakini Petro mwenyewe, yeye mwenyewe kaona Mungu avumbua macho akamuonyesha kwamba huyu sio yule Yesu. Unaona? Akakana. Sasa baada ya ile kitendo yote mpaka hapa,
Hii imetajwa katika Luka 24 aya yake ya 13 imetajwa.
hiyo tutakuja katika sehemu ya pili.
na ndio
Sehemu hii itakuja sehemu ya pili hiyo.
unaona hivyo unavyosema Shekhe ni kweli, kwa sababu huyu Petro alipoona amefumbuliwa, alipofumbuliwa macho, alipoangalia aliona ule si Yesu.
Akaona yeye akasema kweli kabisa.
Si Petro alikuwa anajua Yesu, alisema Yesu mara tatu, alisema si wewe mnakuwa na huyu, mnakuwa na wapi?
Mara tatu akasema mimi huyu si hapana, akasema huyu hapana. Kama ni huyu mimi simjui.
Yesu wakati huo alikuwa wapi? Kuna kijiji moja ilikuwa Emau kule,
Emau sikure. Hiyo tutakuja kuongea baadaye.
Hii itakuwa
itakuwa tusiende huko. Asante, asante, asante.
Sasa sikiza. Sasa baada ya ile matokeo pale sasa hapo ndio inakuwa kizungumkuti.
Asante.
Na ili tuwaachie watu, tunaomba watazamaji wa channel yetu, jamani, like mwalimu, hiyo wacha.
Walakin shubbiha lahum.
Tunaomba sasa kwenye comment. Tunaomba kwanza wachungaji, pastor, wataalamu wa Biblia, katika hii aya ambayo kwamba tumeisoma, tumeikombania 51.
Biblia. Mwalimu, kwanza wale wanaozungumza hapa walikuwa kwa huko.
Sawa. Sawa.
Sasa
Wale wanaozungumza hapa ina maana wanajua maandiko vizuri kuliko.
walikuwa pale.
Ndio.
Sasa sisi tunataka kitu kimoja, wale ambao kwa wanatazama, jamani, like, comment na share, kwa sababu hii ni mafundisho na tumesema tangu katika video zetu sisi hatutukani mtu yeyote, wala hii ni kuelimishana kama vile ninavyosema Biblia, njoo tusemezane, asema Bwana. Kwa hivyo hapa ni kusemezana, hoja yako leta, na kama kweli unaona hii aya hatujasoma vizuri, tuelezee katika 51:21. Tumeileta mpaka Yohana 18:1 kuelekea chini. Nataka tuiangalie, na wewe elezea maelezo yako hapo, kisha ucomment, tukutane kwenye comment section.
Na Bwana Yesu, Biblia inasema tafuteni ukweli, ukweli ukitafuta utawaweka huru.
Utapata huru inshallah.
Na pia hata Qur'ani inasema hivyo hivyo, lakad jaa alhaq wa zahaqa albatil, haki ikija ubatili unaondoka. Hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa mwanadamu anafaa kuwa nacho ili amjue Mungu.
Kwa hivyo tukimalizia tunasema share, like and comment. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah.